Hayo yamesemwa na wananchi hao kwenye mkutano wa kitongoji cha Kiharaka katika uwasilishaji wa ramani ya utambuzi wa maeneo yao katika urasimishaji ardhi kwa ajili ya mipango miji.
Mwenyekiti wa kitongoji, kwenye kitongoji chako unafahamu baadhi ya hizi changamoto. Watu wamekuja, wameuziana maeneo, vipande, viwanja kwenye maeneo yenye mgogoro, wamejenga. Unafahamu. Umechukua hatua gani? Wako watu wamepigwa na vielelezo, wamepigwa, wameumizwa vibaya vibaya sana. Mmoja amevunjwa meno 6, mwingine amekatwa vidole vinaning'inia mpaka leo. Na wameshambuliwa na nani? Na hao wanaitwa waporaji. Nawapa jina la heshima kwamba ni wavamizi.
Maeneo mengi sana ambao pia yalishapimwa na yalikuwa kwenye mipango miji ya manispaa ya Bagamoyo. Sababu tunavyofahamu maeneo ambayo yalishapimwa kihalali na yanatambulika kiserikali, wewe ukipita na vifaa vyako vya upimaji unayaona.
Lingine, ile eneo langu lilikuwa na mgogoro tangu zamani. Mgogoro umeenda sana muda mrefu, sasa ni mwaka kama watatu. Lakini mwenyekiti wa urasimishaji ampeleka watoto wake ndio wamerasimishwa kule. Lete hiyo ramani au ahakiki kama jina langu lipo.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo Marwa Muhoni akijibu kutokana na kutuhumiwa kupeleka watoto wake katika eneo la mtu na kuwamilikisha.
Sina mamlaka ya kwenda kurasimisha kila tulipopita. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwanza tunapita tunakwenda kwa balozi tukiwa na wataalamu, tunamwambia tumekuja na majina waliolipia ni hawa, na wao wanatuelekeza nyumba hadi nyumba.
Kwa upande wake diwani wa kata hiyo Ibrahim Bonde amewataka wenye migogoro katika maeneo yao kuwasilisha nyaraka za mahakama ili kutopimiwa hadi mgogoro huo utakapomalizika. Aidha, mwenyekiti wa kitongoji cha Kiharaka Zuberi Kijoga amesema kwa sasa kumekuwa na migogoro kutokana kipindi cha nyuma watu walikuwa wakipewa maeneo kiholela.
Na kama kuna wengine wote mna migogoro ya kisheria, andika barua, atachi na nakala ya kesi. Kibali kinasema maeneo yenye mgogoro yasipimwe. Kwa hiyo mimi nikiruhusu kampuni ipime, nitakuwa nimekingiuka matakwa ya sheria ya kibali tulichopewa tupime.
Nafikiri moja ya sababu kubwa ambayo inatengeneza migogoro kwenye maeneo yetu haya ni hiyo kwamba zamani ilionekana ardhi ilikuwa haina thamani kama vile sasa hivi ilivyo, na ukizingatia kipindi hicho watu walikuwa wachache na viongozi wa serikali za vijiji wakati ule walikuwa tu wanafanya mambo yao bila kushirikisha wananchi.
Afisa urasimishaji ardhi kutoka kampuni ya Land General na Shiva amewataka wananchi wenye nyaraka za migogoro kuwasilisha kwa viongozi ili ziweze kuwasaidia wakati wa utambuzi.
Kama una nyaraka ya mgogoro, wasilisha katika ofisi ya kitongoji na ofisi ya mtendaji ili kusudi wao watupe mwongozo, kwa sababu tunapopita kwenye balozi husika tunapita na balozi mwenyewe, lakini pia lazima tushirikiane au tuwasiliane na uongozi wa kata pamoja na kitongoji.
Nikiripoti kutoka Kiharaka wilayani Bagamoyo mkoa wa Pwani, Monica Msomba.